Haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo? Amen. Siku hii tutaendelea na somo letu la baraka. Tumekuwa tukijifunza masomo ya baraka sana sana. Na masomo haya ya baraka niliamua tu kutii sauti ya Mungu nikuletee masomo haya, kwa sababu masomo haya peke yake ni utajiri mkubwa maishani mwako, ni hazina, ni kitu ambacho nakipanda katika moyo wako. Wengine kitakuwa baada ya wiki moja, baada ya siku, wengine baada ya miezi kadhaa, wengine miaka kadhaa, lakini ni kitu cha hazina sana. Shikilia masomo haya, yakamate, yatunze, kwa sababu ni msaada katika maisha yako. Biblia inasema kila jambo na wakati wake, na wakati huu ni wakati napanda kitu muhimu ndani yako. Unapojenga nyumba, unakuwa na maono ya kukaa katika nyumba. Unapoanza kuijenga, unaona kwanza mahali palipo pori, lakini katika pori lile ukilitazama unaiona nyumba unayotaka kuijenga kwa ramani yake. Katika pori lile, watu watakapoanza kukata lile pori, kuna watu wataumia vidole, kuna watu watang'atwa na nge katika kuanza kuandaa eneo la kujenga. Lakini huishii hapo, unaishia kuangalia jinsi umekaa kwenye makochi ndani ya nyumba. Hivyo usiwe mtu wa kukata tamaa wakati wowote ule maishani, ukijua ya kwamba the best is yet to come, yani mambo mazuri bado yako mbele yako, yanakuja kwa kasi. Na utakapokuwa unajenga, hata ijapokuwa imesimama kwa haraka na kuweka bati, lakini hutaweza kuingia, utakabiliwa na kuifanyia finishing. Na ile finishing inaweza ikawa ni kazi kubwa zaidi ya vile ulivyoanza kuweka matofali. Lakini usipokata tamaa, maono yako, ndoto zako zitatimia. Hivyo utajikuta umekaa sawasawa na maono yako. Wengi wenu Mungu anataka kuyatimiza maono yenu, japokuwa mnakata tamaa kwa haraka. Lakini msikate tamaa kwa neno hili la kinabii. Take courage. Uwe na nguvu, uwe na ujasiri, uwe na moyo usiotikisika kwa haraka. Simamia maono yale Mungu aliyokupa, hatimaye siku moja ufurahie faida ya maono yale. Maneno haya ninayowaambia kila mara ni mbegu. Niliwaambia tena, narudia tena. Huyatupa namna hii katika mioyo yenu, na kwa kadri utakavyopokea ndivyo itakavyokuwa. Kadri utakavyofungua moyo wako ndivyo unalipa nafasi mbegu ile kuingia katika sehemu ya moyo wako na kufanya kazi. Miujiza, ishara na ajabu huwa na maana inapokaa mahali ambapo kuna msingi pia wa mafunuo ya neno la Mungu. Mungu ametujalia kuwa na huduma yenye ishara, ajabu na miujiza, lakini pia ametujalia ufunuo wa neno la Mungu kwa njia ya kipekee kabisa.
Mafundisho haya ninayoyaongea mahali hapa ni ngumu kuyasikia kama ninavyoyaongea mahali pengine. Basi na wewe umechaguliwa vile vile na Bwana kuweza kuyasikia mafundisho haya, ili kila muujiza uliopokea na unaopokea na unaoendelea kuupokea uweze kujengwa juu ya msingi imara ndani yako. Isaka, Mungu alimwambia kwamba atakuwa pamoja naye, ataona ishara na ajabu nyingi kama vile alivyokuwa na baba yake Ibrahim. Lakini mambo yale hayakutokea mara moja. Ilipita muda mpaka Isaka alipogundua kwamba kumbe lile neno Bwana alilonipa haliwezi kutokea kama sijapanda mbegu. Ndipo alipokuja kupanda mbegu, tulisoma pale katika mistari ile. Basi Isaka akapanda mbegu mwaka ule, akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Ndipo kuanzia hapo akaanza kuona mambo mengi yanabadilika maishani mwake. Kwa hivyo neno hili ninapokuambia usiliachilie hivyo hivyo. Hakikisha unalipandia mbegu, hakikisha kila mara unadumu kulimwagilia maji ili liweze kukua, lifikie kiwango kile Mungu alichokutamania. Hivyo unajua ya kwamba Mungu ananijalia kukufikisha mahali pa baraka zaidi. Unajua hiyo? Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati mmoja akasema hivi, wafalme wengi walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, lakini hawakuyaona. Bali ninyi mlio kundi dogo mmepata neema hii, heri ninyi. Yesu aliwaambia hivyo wanafunzi wake, walikuwa kundi dogo, watu 12 tu, kati yao ambaye mmoja alimsaliti. Lakini ninyi mko wengi zaidi. Kwa hiyo wewe ni heshima kwako, jisikie heshima. Mungu amekuheshimu kuwa sehemu ya kizazi hiki cha huduma hii kwa wakati huu. Jisikie heshima, kwa sababu watu wengi wangetamani kuyaona unayaona wewe, lakini shetani amewafunga kwa namna moja ama nyingine. Lakini wewe umepata neema hii. Hivyo nami najisikia heshima pia kutumika, sio kama kitu ambacho nimestahili. Sijastahili. Ningepewa kuulizwa, unaonaje? Unataka kuendelea? Ningesema hapana, sitaki. Mungu angeniambia wakati ule alipokuwa ananiambia na kuchagua, nikakataa. Unabii nilipewa, nikauelewa, nikaambiwa ni mtu wa mamlaka, mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Mzungu anakazana kweli kunipa unabii. Yaani amekazana kweli ananipa unabii maneno hivi. Nikalia, sikujua nalia nini. Niko katikati ya wazungu Marekani. Nikatoka hapo nikarudi Afrika, nikaendelea na mambo yangu ya kawaida. Miaka ikakatika. Kila nikifikiria ule unabii naona aka sio mimi. Mungu mbona ana watu wengi huko njiani? Hivyo Mungu aliponiambia tii tu, kubali tu, kwa sababu utakuwa rafiki yangu kuanzia sasa. Nitakuja kwako, nitaongea nawe kama mtu aongeavyo na ndugu yake au rafiki yake. Nitajionyesha kwako, nitajifunua kwako. Nikamwambia Mungu, kama utajifunua kwangu, nifanyie mambo yafuatayo. La kwanza nikamwambia hivi, Nifunulie siri zako ili nipate kuzijua siri za watu. Nipe moyo wako ili nipate kuijua mioyo ya wanadamu. Nionyeshe njia zako zaidi, nami nitaweza kuzijua njia za wanadamu. Akanambia, hutakuwa peke yako, mimi ndani yako nitakuonyesha kila kitu. Akanambia, lakini ukubali kupigwa vita. Akanambia, unajua watu hawa sasa hivi makanisani wananihubiri, yani wanahubiri habari za Yesu. Aliniambia wananihubiri kwa furaha, lakini leo hii ningekuja Tanzania badala ya Israel nilivyokwenda, Yesu ananiambia, nikafanya ishara ajabu na miujiza, wangesema kazuka nabii wa uongo ana pepo, kama walivyoniambia Israel. Kwa hiyo usiogope, fanya kazi kwa mkono wenye nguvu. Na ndio maana katikati ya vita vyote amenijalia kushinda na zaidi ya kushinda. Nawe pia shinda katika kila kitu maishani. Shinda katika kila kitu. Mimi nimeshinda ili wewe uweze kushinda. Na nimeshinda mbele ya macho yako. Ningeshinda kwenye siri, usingejua nimeshindaje. Lakini nimeshinda waziwazi mbele ya macho yako na masikio yako, ili nawe uweze kushinda maishani mwako. Shinda kila kitu. Shinda kila kitu. Kwa maana nimekuzaa katika huduma hii ili kushinda kila kitu. Hamna kitu kitakachokushindwa, utakachokishindwa, bali utashinda vyote na kuwa imara katika kila kitu. Na watu wataeleza historia yako, kwa sababu ninyi ni watu wa historia. Pale unaposikia umefikia mahali pa kukata tamaa, ndipo uzuri ulipo mahali hapo. Kwa hiyo usikate tamaa, wala usirudi nyuma, wala usikubali mtu wa kukuvunja moyo kwa namna yoyote. Kwa hiyo tumekuwa na masomo ya baraka sana. Kwa wale ambao hamkuwepo, tumejifunza mambo mengi mpaka sasa hivi. Leo tunaenda sehemu ya 5. Lakini tulianza hivi kujifunza kuhusu vizazi 7 vilivyobarikiwa, na tulijifunza kizazi cha kwanza Ibrahim, tukahamisha baraka za Ibrahim kwa sadaka maalum ya kuhamisha baraka. Then tukajifunza kizazi cha pili cha Isaka, tukahamisha baraka. Then tukajifunza kizazi cha tatu cha Yakobo, tukahamisha baraka. Then tukajifunza kizazi cha nne sehemu ya kwanza cha nani? Yusufu, tukahamisha baraka hiyo ya 4a. Then tukajifunza Yusufu sehemu ya 4b sehemu ya pili, tukahamisha baraka. Karibu kila siku nilipokufundisha masomo haya yalikuwa ni ya baraka mno. Nadhani mimi binafsi niwaeleze ukweli, Huwa masomo haya naweza kuweka CD yake nikasikiliza mimi mwenyewe, ikawa kama mtu mwingine tena ananihubiria mimi. Pa kucheka nitacheka na mimi nitasema, ilitokeaje hapo? Kwa sababu si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Na ndio maana lile neno linakuwa hai hata kwangu pia nikilisikiliza. Napenda kuendelea na somo hili, somo la baraka, sehemu ya 5, vizazi 7 vilivyobarikiwa. Katika huduma hii, moja ya kanuni ambayo Mungu amenibarikia ni kwamba kadri Mungu alivyotembea nami na anavyotembea nami na atakavyotembea nami maishani, na alivyonibariki na anavyonibariki na atakavyonibariki, ndivyo nawe utakavyobarikiwa siku zote. Na ninaposema utakavyobarikiwa ni hakika. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu. Umemfuata Mungu katika huduma hii, hawezi kukuacha, na kila neno ulilotamkiwa la kinabii sharti likamilike maishani. Kwa hiyo vizazi hivi 7 vilivyobarikiwa tunajifunza ili tuhakikishe kwamba vimo kwenye Biblia, then tuweze kuona na sisi kwamba tunaweza kupiga hatua na kubarikiwa. Vizazi 7 vilivyobarikiwa, sehemu ya 5. Leo tunajifunza kuhusu taifa la Israel. Israel kama taifa ni kizazi au ni sehemu ya 5, kizazi cha 5. Leo nataka tujifunze hivyo. Tumejifunza kuhusu hao niliyokuambia. Sasa tunajifunza kuhusu Israel kama taifa la Israel. Ni kizazi cha ngapi? Cha 5. Jinsi taifa la Israel lilivyobarikiwa. Taifa la Israel limebarikiwa kwa akili, ufahamu, maarifa na kuwa proud kwamba Mungu wao ndio Mungu wa mataifa yote duniani. Na wewe pia Mungu uliyemwamini katika hii madhabahu ndiye Mungu wa marafiki zako, atakayekuwa Mungu wa ndugu zako, Mungu wa familia yako, Mungu wa wote wanaotaka Bwana awaonekanie. Moja ya jambo fulani ambalo nilielezwa nilipokuwa Israel ni jambo la kushangaza jinsi Israel walivyokuwa hawana maji katika taifa lile. Na kuna mahali ambapo ni siri lakini tu imejulikana, wamechimba chini halafu wakapitisha bomba mpaka nchi za Uarabuni, huko chini kwa chini ndo wakaenda kuchukua maji huko. Lakini huku juu kila mtu ana mpaka wake, ila wao wamechimba kwao chini wakaenda mbali sana, alafu wakachimba wakaenda mpaka nchi za Uarabuni. Huko ndo wanachukua maji yao, yanakuja chini kwa chini na yananywesha nchi yote. Hiyo ni moja ya akili kubwa sana, kubwa sana. Ndio maana niliwaambia ninyi ni kizazi cha watu wenye akili. Hivi unakumbuka neno hilo? Unakumbuka kwamba nimewahi kusema hivyo? Siku zote kumbuka, usije ukamwambia mtoto wako huna akili. Ni makosa chini ya sheria ya upako huu unaonyanyua watu wenye akili. Neno likikutoka namna hiyo, kama baba inabidi umuombe msamaha au mama. Hata unaweza kumpigia magoti mtoto wako pia ni sawa tu. Nani anaweza kufanya hivyo? Wazazi wa siku hizi nao, hata wa zamani hawawezi.
Lakini unajua mtoto wako hata ukimpigia magoti bado yeye atakuheshimu tu. Kwanza ataona umempa wajibu. Kuna siku nilikuwa nawaambia watoto wangu, niliwasimamisha watatu namna hii, nikawaambia ninyi imewapasa kuongezeka na mimi imenipasa kupungua. Nikawaambia mamlaka nilionayo ni kwa ajili yenu, lakini siku zinavyokwenda nitawadai mnitunze. Wananiangalia, wamesimama mbele. Nikawaambia nimefanya kila kitu na nitafanya kila kitu kwa mkono huu kuhakikisha mko salama. Kama baba, kama baba, baba kama baba wote, lakini kama nabii mwenye mamlaka nitahakikisha Mungu anawasaidia katika kila jambo. Lakini ni makosa chini ya sheria ya kujiweka chini ya mamlaka ingine kuniangusha. Mnapokuwa namna hii, hakikisheni kwamba mnakuwa na discipline katika maisha, nidhamu. Hakikisha kwamba unapokuwa, jua kwamba baba mwenye mamlaka kuliko mimi ananitegemea, siku moja nimtunze katika kila kitu. Na nikawaambia nataka kuhakikisha mmeniheshimu katika kiwango hicho. Wakasema ndio, tunakuheshimu. Nikaona wanaanza kulia. Then nikawaambia nawapa heshima yangu, nikawapigia magoti namna hii kila mmoja. Nikawaambia nakupa heshima yangu, ujue nimekupa wajibu. Siku nikisikia huko barabarani umefanya jambo la aibu, jua umeniangusha. Kuniangusha mtu kama mimi ni makosa makubwa sana. Basi nilipopiga magoti hivyo wakalia kama vile wametiwa ufunguo. Nikajua hapo nimewapata wanangu. Tangu siku hiyo wananiheshimu 100 kwa 100. Hata kama sipo karibu yao wanajua yule baba mwenye mamlaka namna ile amenipigia magoti ananiheshimu, sitakiwi kufanya upumbavu mahali popote. Kwa sababu kwa mamlaka yake angeweza pia kunipiga teke akaniona sina maana. Ni kweli. Lakini amenyenyekea hata kwetu. Kwa hiyo wazazi lazima mnyenyekee kwa watoto wenu pia. Jueni kwamba nguvu yako ulionayo ni ya muda tu. Na yeye unavyomwangalia yuko pale anazidi kukua tu. Anakuangalia tu unavyofanya kila kitu, anarekodi tu. Anarekodi tu. Then anakuwa kabisa. Then unamwambia njoo, anakuambia subiri. Unapiga simu, mwanangu nimekuita, unamwambia mzee naomba kidogo unipe muda kidogo, nitakuja tu. Haji. Kisha akilini mwako unasema lakini nakumbuka nilimkosea sana. Kwa nini usianze kutengeneza vizuri na watoto wako maisha yako yote? Watoto wako ni hazina nzuri. Kwa hiyo wazazi, naomba mchukue nafasi hii kuniahidi. Kila mzazi mwenye mtoto asimame kwanza hapa. Mzazi yoyote mwenye mtoto, unajua umezaa mtoto, yani mwili huo wa kwako una mtoto mwingine. Nataka mniahidi hapa ya kwamba mtawapenda watoto wenu, mtawajali na mtawatunza. Nataka mniahidi katika madhabahu hii ya kinabii. Nami nakujalia neema kutoka kwa Bwana ya kukamilisha kila maono yanayowahusu watoto wako na familia yako yote. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu atakayepungukiwa chochote na wote watakuheshimu. Amen. Kila mara ukimuona mtoto wako amesimama mbele, jifikirie siku ambazo utakuwa mzee. Huna nguvu. Mwambie wewe ndiye nguvu yangu. Unapomwambia hivyo mtoto anaacha upumbavu barabarani, kwa sababu anajua kuna mtu ananitegemea mahali fulani. Mtu huyo ni mkubwa na mheshimu, ananitegemea.
Kwa hiyo natakiwa niishi kwa busara na maarifa yote. Lakini unapomsukuma sukuma mtoto, anatafuta kama maji ambavyo yanaweza kuona yakizidiwa mahali, anatafuta mahali pa kupasua, yanaondoka. Na kwa neno hilo la kinabii na kutamkia kwamba imekuwa shwari kwa watoto wako wote. Imekuwa nini? Kwa watoto wako wote. Hata kama hujapata mtoto bado unategemea uko mbele. Na wewe pia nimekuumbia muujiza wako kwa ajili hiyo. Amen. Kwa Israeli ni kizazi cha watu wenye akili. Wewe pia ni kizazi cha watu wenye akili. Kwa anointing hii, kwa upako huu, wewe ni kizazi cha watu wenye akili, taifa teule. Kwa hiyo Israel wamebarikiwa. Mungu aliwatoa Misri kutoka kwenye mikono ya Farao. Farao aliwatawala, lakini Mungu aliwatoa Misri, akawapitisha bahari ya Shamu, akafungua maji, wakapita. Baba kama Mungu anafanya hayo yote kwa ajili ya watoto wake. Aliwaahidi nchi ya asali na maziwa, nchi ya Israel, taifa lile. Biblia inazungumza sehemu zingine ya kwamba walitembea jangwani miaka 40, viatu vyao vile ile ile pea waliotoka nayo Misri. Hujawahi kujiuliza walipokuwa jangwani miaka 40, hamna maduka, hamna Shoprite, walikuwa wananunua wapi viatu? Hujawahi kujiuliza kitu kama hicho? Miaka 40, miaka 40. Unadhani walikuwa wananunua wapi viatu, nguo? Hujawahi kujiuliza kitu kama hicho? Au leo unaweza kujiuliza. Biblia inasema nguo ile ile waliotoka nayo Misri haikuchakaa jangwani kwa miaka 40. Angalia muujiza wa namna hii. Biblia inasema, na tutasoma baadhi ya maandiko. Yaani waliifua ikaonekana mpya zaidi. Ikishafuka wakiifua itaonekana mpya zaidi. Viatu vile vile walivyotoka navyo Misri, Biblia inasema hata soli yake haikuisha. Yaani haikuguswa. Wangebaki Misri vingeisha. Lakini walipochukua hatua kufuatana na upako huu, Biblia inasema hata soli haikuchakaa. Unadhani hiyo ina maana gani kwako? Wewe ambaye sasa hivi ni Mwisraeli wa hapa wakati huu katika huduma hii, unadhani hiyo ina maana gani kwako? Inawezekana ikawa nguo yako unayovaa hutaivaa mpaka ishe. Mungu atakujalia kuwa na nguo nyingi zaidi. Mungu atakujalia kuwa na viatu pea nyingi zaidi, mpaka ushindwe kujua sasa unavaa ipi. Unajua pia tatizo lingine ndio huwa linakuja linakuwa namna hiyo, kwamba baadaye unashindwa kujua unavaa ipi sasa. Lakini kwa upako huu upako sio unatatua matatizo yako tu ya kuteswa na mapepo, unatatua kila kitu. Mnakumbuka yule dada mmoja alitoa ushuhuda, nadhani wiki iliyopita, alisema Mungu alimlipia mpaka tiketi ya kuingia uwanja wa mpira. Mnakumbuka? Mungu anaweza kufanyia hivyo pia. Usidhani kwamba upako huu unashughulika tu na mapepo na vitu vingine vyote vinavyokutesa, lakini inapokuja kwa mambo mazuri mengine ya kawaida haushughuliki. Hapana, unashughulikia kila kitu. Wewe uamini tu. Ukiamini yote yanawezekana. Walipokuwa jangwani aliwapa kitu kinaitwa mana.
Ni aina fulani ya mikate iliyoanguka jangwani, ambaye kisheria ulikula siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, usingeuweka kwenye friji, kwa maana ungeuweka hata dakika chache ungeoza. Ndio ilikuwa kanuni Mungu aliwapa kwamba chukua, kula mpaka ushibe, acha, endelea na safari, kwa maana yeye ni Mungu atakayekupa tena baadaye. Kwa hiyo point namba 1 kuhusu taifa la Israel, nitakupa hizi pointi 6 tu kwa leo. Point namba 1 kuhusu taifa la Israel katika somo hili la vizazi 7 vilivyobarikiwa. Point namba 1, Mungu alisikia kilio chao akawatoa katika mikono ya Wamisri. Hiyo ndio point namba 1. Mungu alisikia kilio chao akawatoa katika mikono ya Wamisri. Na neno hili Bwana anani empower, ananitia nguvu kukuambia Mungu amesikia kilio chako, atakutoa katika mikono ya Wamisri wa aina yoyote waliokutesa katika maisha yako. Mnakumbuka nimewahi kuwasomea mahali fulani panasema ya kwamba Wamisri hawa mliowaona leo hii hamtawaona tena. Naam, hivyo ndivyo Mungu atakavyokufanyia. Sasa tusome wale ambao wako tayari kusoma. Tunaanza moja kwa moja bila kupoteza muda kwa sababu ya muda. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Halafu Kumbukumbu sura ya 8 tutaisoma yote. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Halafu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 yote. Point namba 1 katika vizazi 7 vilivyobarikiwa, Mungu alisikia kilio chao wana wa Israeli akawatoa katika mikono ya Wamisri. Hii ina maana Mungu amesikia kilio chako, na ni lazima, sharti kwa upako huu atakutoa katika mikono yao wote waliokuonea.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema
Hata nchi gani?
njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Point ya kwanza ya baraka hiyo, Mungu atasikia kilio chako na atakutoa katika mikono ya Wamisri, yani watu wote waliokutesa, waliokuonea. Kwa hiyo tutahamisha baraka hiyo sasa ije kwako rasmi. Amen.
Amen.
Twende tena tusome pale Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Ngoja hapo hapo. Nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu.
Baba zenu.
Unajua maana yake? Mungu aliponipa upako huu haukuwa unabahatisha. Yaani Mungu alijua kabisa ya kwamba wote watakaoketi mbele yangu watafikia malengo yao, watafanikiwa katika kila walichokiwaza wala na kukiota maishani.
Amen.
Lazima kikamilike. Na kwa sababu hiyo, hicho ndicho kitu Mungu alichoniapia kwamba sharti atawafanikisheni.
Amen.
Endelea. Endelea ule mstari.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Aha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jangwa ni sababu Mungu anataka kuona kwamba utashika amri zake au la. Kwa mfano, Chunguzeni hata nyie. Mungu, mfano kama hivi, labda umewekwa kuwa aposto au nani, ukiambiwa tu leo pumzika miezi 3 kwanza. Hicho ni kipimo cha kutosha kupima moyo wako kwamba utanyenyekea mbele za Bwana au la. Kipimo ndipo kinapokuja. Lakini wana wa Israeli, hebu angalia kama taifa walipita kwenye jangwa miaka 40, na ndio Mungu akawapa nchi ya ahadi. Tuendelee mbele.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako.
Usioijua, maana usioijua
Wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Ndio. Na hilo ndio neno Yesu alilolikariri alipomjibu Shetani.
Amen.
Yaani Yesu alisoma huo mstari, ndio neno alilolitumia kumjibu Shetani kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Mkate tu cha Bwana.
Endelea.
Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Eti hata mguu haukuvimba miaka 40.
Amen.
Hawakuwa na ndege. Hawakuwa na ndege. Walitembea kwa mguu jangwani kutoka Misri mpaka Israeli kwa mguu. Na sisi tuliposafiri mwaka uliopita, sio mwaka uliopita, ni mwaka huu. Mwaka huu Januari. Tulisafiri kwa basi masaa mengi mpaka unakasirika, unakunja uso. Na umo ndani ya basi. Sio wewe unakanyaga chini. Na bado tukalala jangwani, kesho yake tena tukaanza safari na basi kuelekea tena. Masaa tena mengi mpaka unachoka tena kuangalia, unaambiwa na pale ndivyo, unasema okay, umeshachoka. Lakini wao walikuwa wanatembea kwa mguu. Kwa mguu. Hebu fikiria hiyo picha. Ingekuwa leo Musa angeambiwaje? Anawatesa watu, eh?
Amen.
Si ndio? Makubwa. Bora tuendelee na neno. Endelea kusoma hapo mama mara moja. Endelea kusoma.
Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa, nawe fikiri moyoni mwako, nawe fikiri moyoni mwako
Wala rudia tena. Nawe fikiri moyoni mwako. Endelea.
ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo.
Akurudivyo
Umeona? Na hivyo ndio moyo wa Yesu namna hiyo. Wana Ngurumo, lazima tuwe na huo moyo. Si unaambiwa kitu unasema, Bwana mimi sitaki bwana. Kwa nini yeye ananiambia hivi? Lazima uwe na moyo wa unyenyekevu. Mungu ameniinua kupitia moyo wa unyenyekevu.
Amen.
Unajua duniani ukitaka kufeli haraka, kuanguka haraka, pigana, shindana na mtu mwenye mnyenyekevu, umeisha. Kwa sababu mtu mnyenyekevu yuko ni kama unachokoza jicho la Mungu namna hii. Unyenyekevu wa mtu sio ile kwenda namna hii. Sio unyenyekevu. Anaweza kuwa mkali, lakini inapokuja mahali pa kunyenyekea hutaamini macho yako kwamba ndio yeye anavyojinyenyekeza mbele za Bwana.
Amen.
Lakini mtu anaye mwingine anajifanya anaenda namna hii, au katika maombi ndio ananena kweli, anaomba kweli kwa vurugu mpaka anavunja kila kitu kilicho karibu. Mwambie tu Bwana amesema usimame kidogo huduma. Kwa nini anasimamisha? Hata mimi naweza. Tayari jua unyenyekevu haumo ndani yake. Hicho ndo kipimo. Anasema fikiri moyoni mwako kama vile baba amrudivyo mwanao.
mwanaye.
Endelea.
Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika bonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikokomanga.
Vijito vya maji. Haya yote unaonaje Mungu akubarikie tu wewe maishani.
Amen.
Amen.
Akubarikie katika kila eneo maishani mwako.
Amen.
Amen.
Hata ukijenga nyumba katika eneo lako, ionekane lile eneo lako liko kama nchi yenyewe peke yake.
Amen.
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 Endelea.
Nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na
Umesikia hilo neno? Yaani utakula mikate humo
pasina shida,
Pasina shida.
pasi na shida. Kiswahili cha Biblia kipo. Sio kile cha baraza la Kiswahili. Yaani kilikuwepogo kwenye Biblia tayari. Kipo.
hutapungukiwa na kitu ndani yake.
Hutapungukiwa na kitu ndani yake. Na hizo ndio baraka unazozihamisha zije kwako.
Kwangu.
Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba.
Ndio. Ndio.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Lazima ukila ushibe. Hizo baraka tunahamisha, hamna kula kidogo kidogo ili mradi tu.
Amen.
Lazima ukila ushibe na uagize toothpick.
Amen.
Endelea mbele.
Mstari wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba.
Jamani, hebu sikilizeni kwa makini hilo neno. Utakapokuwa umeagiza, umekula, umefanyaje?
Na kushiba.
Na umeagiza nini?
Toothpick.
Maana mimi nawafunulia kila kitu wazi. Unajua kuna watu wanasema, unajua bwana, usije Mungu akakupa sana, kwa sababu akikupa sana utamsahau. Well, sasa unatakaje? Bora upate ujue jinsi sasa ya kujitunza, utembee katika kumtii Mungu. Umenielewa?
Pia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
Ndio. Unaelewa maana ya ng'ombe na kondoo katika tafsiri hii? Chakula, ng'ombe chakula, yani na chakula chako kuongezeka, na kondoo kama tafsiri yake kibiblia ni mavazi, na mavazi yako kuongezeka. Yani siku hizi tukijenga tuna wardrobes. Unajua unabii ule ulikuwa wa leo. Israel wana mawardrobes, yani unajaza nguo ndani, kabati nguo, utafikiri duka, lakini humo ndani ya nyumba yako, yani una nguo, unatembea huku unarudi tena, unasema hapa, unapiga piga 1 2 3 4, haifai, unaenda nyingine ya pili, unaangalia ipi inayofaa kuvaa leo. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nipe na mimi hiyo naitaka.
nipe na mimi hiyo naitaka.
Tunahamisha hiyo baraka Jumapili ijayo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani hapo hiyo baraka tukihamisha, hamna ile story ya kauka ni kuvae. Ingekuwa ni mimi ningepiga makofi mpaka nisimame.
Amen.
Haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yaani chakula kuongezeka na nguo kuongezeka. Angalia,
na fedha yako
Na fedha pia imetajwa.
na dhahabu yako itakapoongezeka.
Na dhahabu. Yaani kwa maneno mengine dhahabu ikiongezeka, ukapiga masikioni, ukapiga wapi wapi, kila sehemu. Wewe dhahabu unaruhusiwa hapa, hamna mtu atakunyang'anya, wala maapostoli nyinyi ni marufuku kuambia watu hii dhahabu vua. Hairuhusiwi. Piga dhahabu zako, vaa. Hamna mtu kukwambia kwamba ni dhambi, hamna.
Huu ni ufalme wa Mungu bwana.
Amen.
After all, maisha haya unaishi. Kwa mfano niwaulize swali. Hivi sasa wewe unapokuja mbele yangu nikakutamkia tangu sasa nimekufufua na ulikuwa kifoni ukawa hai, hayo maisha faida yake ni nini baadaye?
Pendeza.
Si ni kufanya kazi, kupata, kuwa safi,
Amen.
halafu umfurahie Bwana Mungu wako katika madhabahu. Basi hamna zaidi katika maisha, ndio hiyo tu. Ehe, endelea.
Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Kila kitu, yani kila kitu ulicho nacho kitakapo ongezeka.
Ongezeka.
Endelea.
Basi hapo moyo wako usiinuke
Ndio, moyo wako usije ukainuka.
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Ehe. Akumbuka, yani maana yake kumbuka ulipokuja Ngurumo ya Upako,
Amen.
wakati kila kitu kilikuwa kimeenda,
Amen.
una fedha zako ziko kwa watu, huwezi kuzitoa, umejaribu ulichoweza. Hapana, neno moja la nabii likatamkiwa tu, mambo yakafunguka, unaona mambo yamekuwa shwari.
Amen.
Leo unaambiwa changia vyombo, unasema ah, bwana mimi niko busy kidogo, na safari nyingi kidogo sasa hivi. Ndio anakuambia hapo, kumbuka. Kumbuka nini eti? Rudia.
Kumbuka usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
Ehe. Ndio. Ehe. Katika nyumba ya ule utumwa uliokuleta katika huduma. Endelea.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto na nge,
Ndio. Yani kila ukipita unashtuka tu. Kila ukipita unashtuka. Wakati hata ndoto zote unataka kuzielezea. Oh, nimeota nakimbizwa na nge. Sasa nge kweli anakukimbiza, yani unakimbia kweli kweli. Unasema huyo nge alikuwa baadaye akawa na mabawa ananirukia. Yani unaelezea vitu vya ajabu tu. Ehe.
nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Ehe, usiseme moyoni mwako
nguvu zangu na uweza, nguvu zangu na uweza wangu,
eti nini? Rudia tena, usiseme moyoni mwako nini?
nguvu zangu na uwezo wangu,
Na uweza wangu.
Ehe.
mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Haya. Umeona? Ehe.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Ndio. Safi. Ehe.
ili alifanye imara agano lake
Ngoja kwanza. Ngoja. Bwana Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini?
utajiri,
Utajiri. Sasa angalia huo utajiri, usifikiri umeanzia kwako, umeanzia kwa yule aliyopewa agano na Mungu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Au unataka uamini? Angalia.
utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako,
Ehe. Angalia agano lake. Haya, umeona sasa?
Amen.
Umeona?
Hallelujah.
Amen.
Sio agano lake alilokupa wewe. Ni agano lake alilofanya na baba yako kiroho. Tayari zamani alishafanya kwamba wakija mbele yako nitawafanikisha, nitawapa hatua ya kwenda mbele kabisa.
Amen.
Amen. Hallelujah. Asante Bwana Yesu.
Ehe.
kama hivi leo.
Kama hivi leo.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako
Haya, sikiliza upande wa pili.
na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yetu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Ndio. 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 Na ndio maana ukiangalia katika huduma yenye nguvu ya Mungu namna hii, kila mtu aliyekuja hapa Akafunguliwa, akamtii Mungu. Uliona hata mwili wake, hata afya na mambo yake yote yamebadilika, yamekuwa mema.
Amen.
Ni kweli?
Ni kweli.
Lakini mtazame barabarani leo, ukikutana naye kama ameacha kuja, utamshangaa. Mara mbili mbili unajiuliza, mbona amebadilika, amekuwa hivi? Ni kwa sababu hiyo ya hilo neno. Tumemaliza ile sura ya 8.
Ndio.
Point namba 1 unaikumbuka? Nilisema ya kwamba Mungu alisikia kilio chao akawatoa katika mikono ya Wamisri. Kwa maana hiyo Mungu amesikia kilio chako na atakutoa katika mikono ya wote waliokuonea. Point namba 2. Mungu aliwapa kustarehe kama alivyowaahidi. Hii ni point namba 2. Israel kama taifa, Mungu aliwapa kustarehe kama
Alivyowaahidi.
alivyowaahidi. Sasa tuthibitishe kwenye maandiko. Wafalme wa Kwanza, fungueni. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56 hadi 57, na mwingine afungue Yoshua 21 mstari wa 45. Inamaanisha kwamba Musa alitoa unabii tu, aliwaeleza mambo yatakavyokuwa, watakavyofanikiwa, lakini Musa mwenyewe hakwenda Misri, nani Kanaani. Sawa? Hakwenda Kanaani, yani Israel. Musa alikuja kwenda wakati Yesu anaenda kutundikwa msalabani. Musa ndio alikuja kwenda Israel. Unajua alikwendaje? Mungu alitaka atimize ahadi ambayo alimwahidi Musa ya kwamba utawapeleka watu hawa nchi ya Israel. Lakini yeye hakwenda. Kwa hiyo Yoshua akawavusha watu, wakaenda wakaishi, wakajenga mji ukawa mkubwa. Yesu akaja, akazaliwa, akakua, akaenda kutundikwa msalabani, kifo chake. Kwa hiyo sasa ikawaje? Mungu akaona, nimekumbuka leo nilimwahidi Musa mtumishi wangu ya kwamba ataenda wapi? Ataenda Kanani, Israel. Kwa hiyo kama unakumbuka ukisoma Biblia, kama wewe umesoma hiyo sehemu au umewahi kuisikia, inasema hivi kwenye Biblia. Wakati Yesu alipokuwa anaomba, aliomba machozi mpaka damu na jasho likamtoka. Umewahi kusikia kitu kama hichi? Unakumbuka panaendelea kusema alitokewa na Musa na Elia. Uliwahi kusoma kitu kama hicho? Wakamtokea Israel. Musa naye akapata kuona ule mji. Ala, nchi nzuri kama hii tayari, eh? Naona watoto wamekuwa kweli. Lakini akamtia Yesu moyo, Biblia inasema juu ya habari ya kifo chake. Wakamtia moyo. Yaani wakamfariji. Hebu fikiria, kwa nini Mungu amchague Musa na Elia kumtia moyo Yesu?
Mwingine ni ipi? Yoshua mmeambiwa?
Wewe unadhani kwa nini? Kwa sababu Yesu ni Mungu.
Tumepigwa uziwi.
Yaani Yesu ana uwezo wa kimungu. Unajua hiyo? Lakini kwa nini Mungu amchague tena binadamu kama Musa na Elia? Nakumbuka hiyo story, ndio pale Petro alipowachungulia akawaona akasema tujenge vibanda vitatu.
Ilishapigiwa na
Nakumbuka story kama hiyo. Akasema kimoja chako Bwana, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Naye Petro alipowaona aliwatambua tu, hakuweza kupewa introduction kwamba Petro, huyu hapa ni Musa na huyu ni Elia. Alipowaona tu alisema, Musa yule pale, yule pale Elia. Lakini unadhani kwa nini Yesu alitokewa na Musa? Ni kwa sababu hii. Mungu anapokupenda, Mungu anapompenda mtumishi wake aliyomchagua kama alivyonichagua yeye.
Amen.
Kuna wakati anaweza kuja akasema, GeorDavie, nimefadhaika sana. Wewe unaonaje? Tumfanyeje mji huu? Nikamwambia kwanza usifadhaike. Umeniweka kuwa nabii.
Nipe jukumu mara moja. Unataka niseme nini? Kwamba Mungu pia anatuhitaji wakati mwingine. Sio wakati mwingine, wakati wote. Mradi ukae vizuri mbele yake. Uwe mnyenyekevu mbele yake. Kwa hiyo tumesoma kwamba Mungu aliwapa kustarehe. Point namba 2, Mungu aliwapa kustarehe kama alivyo waahidi. Aliwaahidi kwa kinywa cha nani? Aliwaahidi hawa kufika Israeli kwa kinywa cha nani? Cha Musa. Japo Musa hakwenda, lakini Mungu alihakikisha ametimiza neno aliloahidi. Hii ina maana ya kwamba hata mbingu na nchi zijapopita, Biblia inasema, lakini neno lake halitapita lililotamkwa, kwa maana ya kwamba hata muda uende vipi, kile nilichokutamkia lazima Mungu atakitimiza maishani mwako. Tusome pale Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56 hadi 57. Alafu na Yoshua sura ya 21 mstari wa 45
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56.
hadi 57.
Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe.
Umesikia? Ahimidiwe nani?
Bwana
Aliyewapa watu wake Israel kustarehe.
watu wake kustarehe
Kwa hiyo Mungu hasikii vibaya akikustarehesha. Endelea mbele.
vile vile kama alivyoahidi.
Vile vile kama alivyoahidi. Ndio maana nikakwambia neno lolote nililokutamkia ni ahadi ya Bwana kwako, sharti ikamilike. Endelea.
Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema
Umeona?
aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
Umeona? Kwa hiyo Bwana hata iweje, Bwana atahakikisha ya kwamba hamna jambo litakalopungua maishani mwako alilokuahidi kwa mkono wa nabii GeorDavie mahali hapa. Endelea mbele.
Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache.
Ndio. Hayo ndio maneno wewe unatakiwa kusoma. Hebu soma kwa malizia kwanza, alafu wote tusome kwa sauti, turudie hapo kipande hicho. Bwana.
Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe.
Ndio. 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 Hebu rudia sasa, tuende kwa sauti yale maneno. Tuanze.
Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe.
Ndio. Kadiri unavyopokea baraka maishani mwako, kila siku tamka maneno hayo maishani mwako.
Amen.
Amen. Tamka maneno hayo kila siku. Tusome ile Yoshua.
Yoshua 21 mstari wa 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli.
Umeona? Halikuanguka jambo lolote. Halikuanguka jambo lolote. Jambo lolote lipi? Rudia.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli.
Ndio.
Yalitimia mambo yote.
Ndio maana watu wengine wanaweza kusema, mbona tangu amenitamkia neno hili halijatokea. Wewe endelea kuwa mnyenyekevu na mwaminifu kwa Bwana, litatokea, lazima litokee. Inawezekana wakati unaotaka wewe sio wakati wa Bwana. Lakini kazi ya nabii ilikuwa ni kukujulisha kwamba jambo hili lazima litokee, lazima litendeke. Umekamata hiyo? Point namba 3.
Kumbuka nafundisha kuhusu vizazi 7 vilivyobarikiwa, na leo tunaangalia kizazi cha 5, Israel kama taifa, kwa mfano wako wewe uliyeko mahali hapa. Point number 3. Mungu aliwafundisha jinsi ya kuwa safi. Mungu aliwafundisha Israel jinsi ya kuwa safi. Kwanza nataka nifafanue alafu tusome mistari itawashangaza. Hebu fungueni kwanza hii mistari. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 12 hadi wa 14. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Narudia tena. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 14. Pia Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Tuko vizuri eh? Haya. Mungu alipowatoa hawa watu Misri, kumbuka Misri ni sehemu ile ulikotoka. Huenda kuna mapepo, kuna maisha ya ajabu ajabu ya kushangaza tu ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna uchafu wa kila namna. Kwa hiyo Mungu alianza kuwafundisha jinsi ya kuwa safi. Kwa ndio maana mara nyingine ninapoongea kuhusu usafi, watu wanashangaa kwamba kwa nini naongea usafi? Mbona kila mtu ni msafi, ni mtu mzima. Mungu aliwafundisha wana wa Israeli jinsi ya kuwa safi. Nataka tusome maandiko sasa. Tusome maandiko. Tuanze Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 12. Tena uwe na mahali nje ya kituo cha kutokea nje.
Haya, kwanza mpaka hapo. Umeelewa nini? Amewafundisha jinsi ya kuchimba vyoo. Yaani kwa maneno mengine wana wa Israeli walikuwa hawajui vyoo, wanajisaidia ovyo tu. Sasa huyo ndio Mungu ambaye ametupa upako huu tuufanyie kazi. Mnaonaje tusome ili ufafanuliwe zaidi? Maana kila kitu kiko kwenye Biblia. Tuanze.
Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje. Nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako.
Jembe dogo la kazi gani? Tuendelee.
Napo uotamapo nje,
Sasa uotanapo nawe
nawe uotamapo
uotamapo, ile ni neno sayari, ni neno kubwa kidogo.
nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho.
Alafu yani ni classic, very classic, kwamba Mungu alikuwa anawafundisha kila kitu jinsi ya kufanya. Walitoka watokako wanajua mambo ya Misri. Ndio maana ukitoka huko utokako, hata hapa ukija inabidi tukufundishe kila kitu.
Kikutokacho.
Kwa hiyo mtu mwingine anayejua anasema, mbona anapoteza muda kuongelea vitu hivyo? Jamani, si anifungue tu mimi nina shida. Hiyo nayo ni mojawapo ya shida. Kwa sababu gani? Mungu hapendi uchafu. Tena nitawashangaza mahali mbele tukisoma, Mungu akiona uchafu anakuacha. Hapo hapo, hapo hapo. Endelea.
Mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoae na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Haya sasa. Hapo leo tumejifunza kitu. Baraka hizi zote naziambisha sije kwako za ustaarabu. Amen. Kama unazo zidisha zaidi. Kumbe Bwana anaweza kuona kitu chochote kilicho kichafu akafanyaje? Akakuacha. Tumesoma pale kwenye neno. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Twende.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Unaona? Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Huyu ni Yoshua mwingine. Alikuwa amevaa nguo chafu sana. Endelea.
Naye alikuwa akisimama mbele za malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Umeona? Endelea.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi.
Ndio.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Umeona? Kabla ya hapo malaika wa Bwana alikuwa wapi?
Mbali. Mbali.
Mbali. Baada ya hapo malaika wa Bwana anafanyaje?
Akasimama karibu.
Akasimama karibu. Endelea.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kukaribia kati yao wasimamao karibu.
Ndio. Umeona Mungu ndipo anaongea naye sasa baada ya kuwa yuko vizuri. Kwa hilo tumejifunza. Umelipokea? Twende point namba 4. Hapo tutasoma Yoshua 24 katika point namba 4, tuifungue kabisa kwa sababu ya muda. Yoshua 24 mstari wa 13 hadi wa 14. Turudi tena Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Narudia, Yoshua 24 mstari wa 13 hadi wa ngapi? 14. Alafu tuende Kumbukumbu la Torati mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12. Point namba 4 inasema hivi: Mungu aliwapa mashamba, nchi na miji wasioijenga. Hizo ni baraka za Israel. Mungu aliwajalia kuwa na mashamba, nchi na miji wasioijenga. Tusome.
Nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi.
Nchi msioitendea kazi. Bwana atakubarikia baraka zingine hata zile ambazo hujazitendea wewe kazi. Yaani kuna mtu kazitendea kazi lakini Bwana anakuletea wewe kukumilikisha.
Amen.
Endelea.
Na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda.
Miji msioijenga. Ndio.
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu na moyo wa kweli,
Ndio. Unyofu na moyo wa kweli.
kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefunuliwa usivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Ndio. Umepokea hilo neno? Kubali baraka ya Bwana.
Amen.
Lakini kubali pia kwamba hutamwacha Bwana.